Moja ya habari kubwa sana ambayo inazidi kujiri na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump ametishia kusitisha mabilioni ya dola ya ruzuku zinazotolewa kwa kampuni ya Tesla na SpaceX zinazomilikiwa na bilionea Elon Musk kufuatia mvutano unaoendelea kati yao, ambapo hii ni baada ya Musk kukosa vikali mswada mpya wa kodi na matumizi ya serikali unaolenga kufuta ruzuku za ununuzi wa magari ya umeme, hatua inayotajwa kuathiri moja kwa moja kampuni ya Tesla ambayo inamilikiwa na bilionea duniani ambaye anaitwa Elon Musk. Trump amenukuliwa akisema kuwa bila ruzuku hizo Musk atahitajika kufunga biashara na kurudi nyumbani kwao Afrika ya Kusini, kauli iliyozua gumzo au mjadala mpana nchini humo. Na kwa upande wake Musk hakusita kujibu kwa maneno makali akisema kwamba zuia kila kitu sasa, au sio bwana? Lakini pia aidha, mabishano haya yameibuka wakati ambapo Seneti ya Marekani imepitisha mswada huo wa kura chache tu, huku soko la hisa la Tesla likiripotiwa kushuka kwa asilimia kubwa, ambayo ni ishara ya wasiwasi kwa wawekezaji kuhusu mustakabali wa kampuni hiyo ambayo inamilikiwa na Elon Musk. So mjadala huo umeweza kuzua gumzo sana duniani, lakini pia bilionea huyo Elon Musk yeye hakusita, ambapo anaweza kumwambia rais na kumjibu kwa maneno na kumwambia rais wa Marekani Donald Trump kwamba zuia kila kitu hivi sasa, ambapo Donald Trump ameweza kumtishia bilionea huyo kwamba atafunga virago vyake na kurudi kwao South Africa, ambayo ni bara la Afrika, au sio bwana? Hii ni moja habari kubwa ambayo inazidi kujiri na kutende sana kwenye mitandao ya kijamii. Itakuwa vipi? Cha msingi endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter au X kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ, lakini pia unaweza ukasubscribe channel yetu ya YouTube ya BeaTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali. Hii ni BeaTV. Bye bye.